Ulinzi wa kiroho. Lakini sisi polisi tunalinda mali raia na mali zao. Kwa hiyo kazi yetu ni hii moja. Nimesimama hapa kutoa neno la utangulizi, lakini niombe nichukue nafasi hii kwanza kujitambulisha mimi mwenyewe. Mimi kwa majina naitwa Inspector Angelo. Mimi ni polisi kata ya Vijibweni. Sina hakika kama kuna mtu ambaye tushakutana naye katika mazingira ya utendaji kazi hapa Vijibweni. Yupo? Hamnifahamu. Kwa hiyo naamini kwamba kama mjawahi kuingia kwenye mikono ya jeshi la polisi, basi nyinyi ni watu wema sana. Polisi unaweza kujuana naye kwa mema au kwa mabaya. Aidha uje ulalamike kituoni au uje ulalamikiwe. Kwa hiyo mama mkurugenzi, naamini waamini wako ni watu wema sana. Hakuna leo lalamiko kituoni nikapata kashikashi naye. Lakini nimeongozana na wenzangu ambao ndio hasa wataalamu wa mambo ya jinsia na watoto. Nitaomba Inspector Beatrice usimame wakuone. Inspector Beatrice anatoka kikosi cha reli Dar es Salaam. Na hapa sasa mmeshaongeza rafiki mwingine. Ukitaka kusafiri kwenda Morogoro, unataka kusafiri kwenda Dodoma kwa treni, umepata changamoto, rafiki yenu huyo hapo mmempata leo, Inspector Beatrice. Lakini ninaye Koplo Janet. Koplo Janet anatoka mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo utaona kwamba mtu ametoka mkoa wa Dodoma mpaka kuja mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kufikisha elimu ya jinsia na watoto. Na kwa hiki ambacho kinafanyika, hawa watu wa dawati la jinsia na watoto wana mkutano wao mkuu wa mwaka ambao unafanyika pale chuo cha maafisa wa polisi Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja na mkutano wao, lakini wakasema watumie nafasi hiyo kutoa elimu katika makundi mbalimbali ambayo nimeshayataja pale awali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amepanga, na nyinyi mmekuwa na kongamano lenu na sisi tumepanga kutoa elimu, ni kibali ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na tunaamini kwamba elimu ambayo mtakayokuwa mmeipata hapa itatusaidia sana. Tumepita kwenye baadhi ya mashule tumewapa elimu, lakini pia kesho Jumamosi tutapita kwenye baadhi ya makanisa tutatoa elimu hiyo kwa wenzetu wa Sabato. Lakini pia siku ya Jumapili tutakwenda kwenye baadhi ya makanisa kwa ajili ya kutoa elimu. Niseme tu bahati mbaya sana, labda kutokana na uchache wetu hatukuweza kulifikia kanisa lenu, lakini tunaamini kama kanisa lingine litapata elimu basi tumeokoa angalau kizazi. Wakati mwingine nyinyi pia mnaweza kufika mkapewa hiyo elimu. Lakini kundi kubwa ambalo liko hapa ni kundi la kina mama, na ndio ambalo kundi ambalo lina changamoto kubwa. Kwa hiyo kibali hiki ambacho tukipata kwa Mwenyezi Mungu kukusanyika kwa kina mama kwa kongamano hili na sisi kuja hapa, tunaamini yale ambayo tutakayozungumza yatafikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kwa mkutano huu ambao unafanyika pale chuo cha polisi Dar es Salaam, leo hii Dar es Salaam nzima kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 27 elimu inatolewa kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunamshukuru sana mkuu wetu wa jeshi la polisi kwa kuona kundi hili maalumu kwa ajili ya kuwapatia kibali. Naomba nisichukue muda mrefu sana, ilikuwa neno la utangulizi. Tunaye Inspector Beatrice, nimkaribishe, ambaye atatoa elimu ya jinsia na malezi ya watoto. Inspector, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kina mama. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Kwa majina naitwa Inspector Beatrice, nimetokea Polisi Reli Dar es Salaam. Kama afande alivyowaambia, tuko pale SGR, tunahusika na mambo ya ulinzi na usalama katika shirika la reli. Kwa hiyo tunawakaribisha kupanda treni hata mwendo kasi kwenda Morogoro mpaka Dodoma. Pia nipo katika kitengo kinachoitwa dawati la jinsia na watoto. Sio tunaelewana wa mama? Kwanza napenda kushukuru maana tulipopata mwaliko huu kwa kweli nikafurahi, kwa sababu Tunaamini kwamba wamama mpaka mmetenga, mmekuwa na nini mnasema kongamano, eh? Alafu sasa wamama wenyewe tunaokuja ni wamama ambao wana hofu ya Mungu, wanamjua Mungu vizuri. Kwa kweli ni kibali kweli kweli, mmependelewa. Sio, mmenielewa? Hebu jamani tujipige makofi. Hicho ni kibali kikubwa sana. Kwa haya tutayozungumza, ninaamini kwa sababu nyewe ni mabalozi wazuri, ni wema. Hii chumvi, maana kwenye neno la Mungu anasema chumvi ikiharibika itafaa nini? Si tunaelewana? Hehe, lakini ikitumika vizuri ni kiungo kizuri. Tunaamini mama ni kiungo bora ndani ya familia, ndani ya taifa, hata mtaani, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo naamini nyie ni chumvi nzuri ambayo ni nuru itaangaza. Tutakachotoa hichi utaangaza, utakuwa balozi mzuri ndani ya familia, hata huko mtaani, hata humu ndani ya kanisa, kusaidia hata vijana wa kiume, kusaidia watoto wetu. Kama nilivyosema, nimetokea dawati la jinsia na nini na watoto. Kuna watu nadhani mnalifahamu au mmeshalisikia sikia dawati la jinsia na watoto. Hili dawati la jinsia na watoto manake ni nini? Hili dawati la jinsia na watoto manake ni kitengo kilichopo ndani ya jeshi la polisi. Kitengo hichi kinahusiana na masuala ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto. Maanake kama hapa mwezeshaji amesema tunakuja kutoa elimu ya mambo ya malezi. Malezi hapo hapo yataingia kwa mambo ya ukatili ambao ni janga kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Maana unaweza ukajiona hapa mimi niko salama, kumbe hauko salama. Na haya mambo mengine tunaweza tukayaongea, lakini wewe unaweza ukaona kama ni ya kawaida, au saa nyingine ukaona kumbe kuna vitu vinatendeka. Sio tunaelewa mama? Kama nilivyoelezea, dawati la jinsia na watoto maana yake ni kitengo kilichopo ndani ya jeshi la polisi. Kazi yake kubwa ni kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto. Ndio maana tukasema dawati la jinsia, inamaanisha dawati la jinsia linahusisha wanawake, wanaume na watoto. Kila kituo cha polisi kilichopo Tanzania na shida na dawati la jinsia na watoto utaoneshwa. Yapo majengo yake, zipo ofisi zake mule mule ndani ya jengo la polisi. Kazi zake ni zipi? Kazi yake ili dawati la jinsia na watoto, kazi yake kubwa ni kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu kwa jamii. Ndio maana sasa hivi tuko karibia katika chuo cha maafisa hapo DPA Kurasini, tukifanya kikao cha tathmini cha mwaka kuhusiana na hivi vitendo vya nini vya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo kazi yake kubwa nayo ni kuelimisha jamii, kutoa elimu kuhusiana na masuala nini ya ukatili wa kijinsia na watoto. Pia kazi yake nyingine ni kusuluhisha migogoro ya kifamilia, dawati hili la jinsia na watoto. Kazi yake nyingine kubwa ni kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya nini vya ukatili wa kijinsia. Na kazi yake nyingine ni kazi yake kubwa ni kunanili makosa ya ukatili yote, kupeleleza kesi zote zinazohusiana na makosa ya ukatili wa kijinsia. Ndio maana tunaelezea ili impate kujua ili dawati ya jinsia ni nini na kazi zake ni zipi. Swala kubwa hili lililojengwa katika dawati ya jinsia na watoto, kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mwingine anaweza akajiuliza hivyo vitendo ni vitu gani? Saa nyingine anaweza akavijua lakini hajui kama ndo vitendo vya ukatili wa kijinsia. Au anaweza akajiuliza ukatili wa kijinsia manake ni nini? Tunakuja ukatili wa kijinsia manake ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kibaya chenye madhara ambacho anachoweza kufanywa mtu yeyote, iwe ni mwanaume au mwanamke. Madhara hayo tunasema ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachoweza kufanywa mtu yeyote, mwanaume au mwanaume, na kuleta madhara katika mwili, Katika afya ya mtu na akili, pia hata kiuchumi. Tunaona kuna aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Zipo aina 4 za ukatili wa kijinsia na watoto. Maana unasema jinsia momo na watoto wamo. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Huu ukatili wa kimwili unaonekana kwa macho, iwe ni mwanamke au mwanaume aliofanyiwa, unahusisha maeneo ya mwili wa mtu. Mfano wake kama vipigo, kujeruhi, mashambulio, ukeketaji. Tunakuja hapo hapo katika ukatili wa kimwili. Tunaona ukatili wa kimwili sana sana Tanzania upo sana sana kwa vipigo. Sisi wanawake ndio yani wahanga wakubwa kuhusiana na masuala nini ya ukatili wa kijinsia. Vipigo sana sana kwa wenzi. Kupigwa mtu anavumilia. Usivumilie, uje kwenye madawati ya jinsia na watoto. Sisi hatuachanishi ndoa ya mtu, bali tunafanya nini? Kuna kusuluhisha migogoro ya kifamilia. Tuna ujuzi maalum tumepewa, pia tuna usiri. Ndio maana tunasema dawati ya jinsia na watoto lina usiri. Yani ndio maana kwamba ni kitengo. Mwingine anaweza kawa anavumilia, anapigwa kila siku, lakini anavumilia. Tunaona kabisa watu wanavyo naniliu kwenye mitandao wanavyoonyesha jinsi gani mtu anapigwa mpaka anapoteza maisha. Ukumbuke kama kuna watoto wanaokutegemea, kwa hiyo usi nanili ukaacha ukavumilia hivyo vipigo katika ndani ya nyumba. Pia tunasema hata kumwadhibu mtoto kupitiliza. Yaani mtoto amekosea, ndio amefanya kosa, lakini mtoto hata kwenye Biblia inasema usimnyime mapigo, lakini unamchapa kwa kiwango gani? Adhabu unayompa je kwa kiwango gani? Sengine tunaona hata matukio mengi yalitokea hata huko Tabora. Mtoto ameiba sijui eti maharage. Ni kweli amefanya kosa, ameiba maharage. Kachota maharage, mama kapika, kachota, sijui alikuwa anaona njaa akala. Mama yule akawa na hasira mpaka akachukua moto anamchoma mtoto ili kumrekebisha hiyo tabia. Huo si yani tuseme kumwadhibu, yani adhabu hiyo ni kali, imepitiliza. Huo ni ukatili. Hata kama mtoto amefanya kosa gani, usimwadhibu ile kupitiliza, ukamtandika isio kwamba mpaka mtoto anashindwa kutembea, Mtoto ana majeraha mwili mzima, anashindwa kukaa, anashindwa kuongea, mtoto mpaka analazwa. Tunaona mfano kama hata kwa askari ilikuwa wa kiume, mtoto kila siku anafeli, kapelekwa English medium na ilishatokea ni Dodoma na hisi. Mtoto baba na mama wametoa jitihada, wamempeleka mtoto shule ya gharama, lakini mtoto fahamu, yani tuseme akili zake ziko taratibu. Kwa hiyo mtoto anafeli. Sasa kila siku hela inaenda bure. Mzazi akawa amemwadhibu kufanya nini? Kupitiliza. Isio kwamba mpaka ule mtoto sijui akawa amezimia mpaka marama, mpaka akawa anaonyeshwa kwenye mitandao. Yaani unaona kabisa huu si, yani kama kusulubu sasa, sio upigaji. Kwa hiyo tuangalie watoto wetu, je, adhabu gani tunazowapa? Je, zitamwasili? Sijui tunaelewana wamama? Katika huo ukatili wa kimwili. Kuchoma mtoto moto kaona labda ataacha hiyo tabia au vipigo. Hapa tena tumeongea wanawake labda kupigwa, lakini wako mpaka wanaume na wenyewe wanalalamika. Wapo wanawake mabondia wanapiga ume zao. Kwa hiyo tuache wale wamama tunaowapiga waume zetu, tunawarudishia vipigo, tuviache. Sijui tunaelewana wamama? Tumekuja leo ili tuponye. Maanake kila siku mnaponywa kiroho na sisi tunakuja hapa kimwili leo kuwaponya. Amina. Tunakuja tena aina nyingine ya ukatili. Kwanza hapo hapo nigusie katika nanili ukatili wa kimwili. Mauaji sasa hivi ni mengi sana. Watu wana yani kutoa tofauti ndani ya nyumba. Sijui tunaelewana wamama? Maana kwenye ma TV ni wengi. Mfano yule mtu aliyehukumiwa kunyongwa wa Kigamboni. Mama Iweje kuna vitu ambavyo ndani ya nyumba labda saa nyingine mama unaweza ukateleza, lakini angalia tofauti yako, je, haitaleta madhara kwa mumeo? Ikaje ikasababisha nini? Vitendo vya ukatili. Sijui umeelewa? Ndio maana hata kwenye Biblia inasema mwanamke mwenyewe ndo ataivunja nini? Nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe miwili. Kwa hiyo tuangalie. Saa nyingine wababa nao wanatuambia wanawake nao nini? Ni wachokozi kwenye hayo madawati. Hata huko mtaani ukienda kutoa elimu, ni sababu nyingi ambazo zinasababisha kwa nini. Yaani unatakiwa kutoa tofauti. Ikiwa ndani ya nyumba ameshindwa, ikiwa kanisani kumeshindikana, njoo basi kwenye madawati ya jinsia na watoto utapata suluhu. Tunaona kama mfano wewe Kigamboni mpaka mwanaume kisa wivu wa mapenzi, akampiga mpaka akamchoma na mkaa mwanamke. Kwa hiyo ili tupinge jamani, ukatili wa kimwili umezidi, mauaji ni mengi sana sana kwa nani? Kwa wanawake. Ndio maana tunasema haya madawati ya jinsia na watoto. Hata juzi ilitokea sijui mkoa gani, ni sio kwamba mpaka mama akawa amewachinja mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, watoto wawili. Kwa hiyo yani tusiwe na mambo mengi ndani kwetu. Ndio maana nchi yetu jeshi la polisi likabuni likaika vitu vya madawati ya jinsia na nini na watoto. Sio tunaelewana? Tunakuja aina nyingine ya ukatili, ukatili wa kingono, aina ya pili. Yaani huu ukatili wa kingono unahusisha masuala ya kingono. Mfano kama kulawiti, ubakaji. Yaani huu ndio umekuwa tishio katika nchi yetu. Sio siri. Kama mtu mna simu janja, jaribu, maana wengine wanaperuzi, wameokoka lakini wanaperuzi mambo mengine. Kama una simu janja hizi za smartphone, follow basi Instagram Polisi Tanzania. Ukifollow Polisi Tanzania utakuta kuna matukio, huyu kahukumiwa kifungo cha maisha, huyu kahukumiwa nini. Zile sio siri, sisi wenyewe hata wadawati tunasononeka. Sio ni nani alaumiwe je? Ndio maana tunatoa elimu kwa nini jamani? Kwa jamii, ili kuzuia hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto. Tunaona kwa mfano kama ubakaji, watoto wengi wanaobakwa ni chini ya umri wa miaka 18. Tunasema ndio maana watoto unakuta miaka 10, miaka 9, miaka mingapi. Kwa hiyo tunatakiwa tupinge huu ubakaji. Sio tunaelewana? Huu ubakaji tunakuja katika malezi. Kumfundisha mtoto kama sisi tunavyotoa elimu, basi na wewe ukae na watoto, ukae na wajukuu, ukae na binti zako, Hata huku Sunday school, hata wapi. Yaani kuweka tabia ya kukaa nao, kuwa karibu na familia. Kwa sababu mtoto anayefanyiwa vitendo vya ukatili, huwezi ukafanya nini? Kama uko busy huwezi ukamgundua, lakini ukiwa karibu na watoto utagundua ule nini? Ukatili unaofanyiwa. Huu ubakaji. Ubakaji nao sio tu kwa watoto, hadi kwa watu wazima ndani ya nyumba. Unatoa napo taarifa. Sio tunaelewana jamani? Ili kupinga nini hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Pia tunaona kuna ulawiti. Huu ndio umekuwa janga. Ni nini? Ni janga sana sana kwa watoto wetu wa kiume. Yaani sasa hivi ni nani alaumiwe je? Kwa hao watoto? Yote yanakuja kwenye nini? Kwenye malezi. Yaani sasa hivi tuko katika mchakato, kwa sababu sisi wamama nao watafutaji. Kila mtu anatafuta nini? Kutafuta. Sasa hivi yani tumekuwa busy sana na utafutaji kuliko kuwa busy na familia. Swala la ulawiti. Huu ni ukatili ambao umeonekana sana kwa watoto wetu wa kiume sasa hivi, janga. Ushoga. Ushoga si ndio unasababishwa na ulawiti? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe karibu. Zamani tulikuwa tunamlinda mtoto wa kike, lakini tunatakiwa tumlinde na mtoto wa nini? Wa kiume. Yaani tena kuangalia kwa macho, kwa sababu baba ni kichwa, mtoto ni kichwa, mtoto wa kiume ni kichwa. Tukiangalia hata mfano wa Biblia, tukiangalia nani? Herode, si walikuwa wanamtafuta mtoto Yesu? Ni mtoto wa nini? Wa kiume. Wakaua watoto wote wa kiume. Tukiangalia mfano wa Musa, ni nani alikuwa anatafutwa? Watoto wa kike, ni watoto wa kiume wakawa wanauliwa. Je, ni maarifa gani aliyotumiwa mama Musa? Si alimficha mtoto wake? Kwa Kwa hiyo na sisi tuwafiche watoto wetu ili huu hali ya ushoga isitafune watoto wetu. Sio tunaelewana jamani? Kwa sababu sasa hivi tunaangalia watoto. Sasa kama watoto wa kiume wakiwa kama hali kama hii, tutajengaje Tanzania? Tunaangalia huko nyuma hata kwenye Biblia, Sodoma na Gomora siliteketea kwa masuala hayo. Kwa hiyo sasa hivi yani kuto kumwamini mtu yoyote. Yaani kuto kumwamini mtu yoyote, iwe ni mdogo wako wa kiume, iwe sijui ni majirani, iwe ni nani, Hata baba ndani ya nyumba ni mume, lakini unatakiwa kuwa naye makini kuangalia mtoto wako. Yaani kumpa mtoto, mtoto ni kama remote. Ukianza hata kama amekomaa ameshakuwa mkubwa, kaa naye tu, ongea naye, mlilie Mungu atabadilisha. Sio tunaelewana jamani? Ili kupinga hivi vitendo, kwa sababu yani vimezidi, ubakaji, ulawiti, vimezidi sana. Ulawiti si tu kwa watoto wa kiume bali hata kwa watoto wa kike. Hata ndani ya nyumba wanaume wanafanyia wakatili wake zao. Wanataka mapenzi ya jinsia nini? Ya kufanya kinyume na maumbile. Ili ni kosa hata kisheria. Hata sheria ya Tanzania inatambua kuna kifungu chake cha kosa. Kwa hiyo usinyamaze ukaona labda ni tabia ya kawaida. Hii ni tabia ambayo ni chukizo, Mungu mwenyewe afanye nini? Hapendi. Kwa hiyo tunatakiwa tukemee ukatili wa nini? Wa ulawiti, ukatili wa ubakaji. Tusikae kimya. Ubakaji sana sana kwa mtoto wa kike, sasa hivi watoto wanapevuka wakiwa mapema. Kwa hiyo usipokuwa makini na mtoto wako, ukaona ubakaji tu lazima labda mpaka akutwe sehemu alazimishwe kwa nguvu ndo abakwe. Hapana. Ubakaji ni ule tunasema hata kwa mtoto chini ya umri wa miaka 18, iwe mwenyewe ametaka au hajataka. Sio tunaelewana jamani? Ndio maana kukaa naye ili mtu atimize ndoto zake, kuongea naye mapema. Wapo wanawake hata kuongea na mabinti zao hapana. Anaweza akasema huyu ni mtoto, ni mtoto. Akipevuka sasa unakuta kama wewe hujampa elimu yoyote, mtoto amepevuka, wewe hujui, mpaka uje ukute labda eti naniliu ukuoneshe dalili zinatokea, lakini wewe ufahamu. Kwa sababu ukae naye uongee naye, na huyo mtoto unakuta labda hanajihusisha na mahusiano. Unategemea, unashangaa mtoto mdogo anapoteza ndoto zake, anapata ujauzito. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kujenga mabinti zetu, watoto, kuwa makini nao, yani kuwa marafiki. Sio tunaelewana? Sasa hivi kuto kuamini mtu yoyote, yani kuto kuamini ndugu yoyote, kutoamini eti jirani. Sasa hivi hali imechafuka, kila mtu ana maovu yake, yani kuto kumwamini. Kuwa nao makini, kumpa mtoto elimu, kukaa naye kwa makini, na majirani nao kuangalia, kuchunguza nyendo za watoto, marafiki zake ni wakina nani. Hata mashuleni wengine wanajua tu mtoto kaandikishwa shule basi. Kufuatilia, hata kumuuliza marafiki zako kufanya nini, hamna. Kwa hiyo tuwafuatilie tu ili hivi vitendo vya ubakaji, ulawiti vifanye nini? Viishe. Kuna mashambulio ya aibu humo katika ukatili wa kingono. Ili shambulio la aibu tunaona ni kushikwa sehemu ambazo za mwili. Ndio mashambulio ya aibu haya tunachosema. Au mwingine alitaka kubakwa lakini hakubakwa, si ndio? Umeelewa? Kile kitendo cha kumvua nguo, kumshikashika, hilo ni shambulio la nini jamani? La aibu. Pia hata katika watoto wengine sana sana wale wadogo wadogo kwenye michezo, unakuta mtoto anacheza kule nje, Kuna mpaka kuna, sio kama ni hadithi, yani ni kweli hilo tukio lilitokea, na mimi mwenyewe nilikuwa kabisa kushuhudia na kwenda kumpeleka yule mtoto hospitali. Unakuta baba na mama wako bize, wameenda mashambani, mtoto amemwacha peke yake na majirani wanacheza. Ndio maana nasema hakuta kumwamini mtu. Hata kama unaenda kwenye biashara kwenda wapi, niangalizie mtoto wangu. We unaenda huko unarudi jioni usiku, unategemea nini? Beba mtoto wako kwenye biashara huko. Yaani angalia mazingira gani nitamwacha mtoto wangu. Lakini wale walijisahau wakamwacha mtoto wao nyumbani. Mtoto mdogo wa miaka 6 akiwa na mdogo wake wa mtoto wa miaka mingapi? 3. Wenyewe wameenda shambani kulima, wanarudi usiku, kila anaenda shambani wanarudi usiku. Kumbe yule mtoto anacheza na mchezo na watoto wenzake. Wale watoto wakawa wamemuingiza nini? Kiganda cha kibiskuti vile vidogo vya 50 50 vile kama unavijua vya blue blue. Kumbe amemuingiza huku Sehemu za siri. Wazazi hawajui, kila siku wanaenda shambani wanarudi. Mtoto wanajiogesha wenyewe, wakisharudi mtoto wamefanya nini? Wamelala. Asubuhi hivyo hivyo wataacha chakula, wataenda watarudi. Sasa siku zimepita kama wiki, shangazi mtu ndo kanunua gauni la sikukuu, anaenda kumpelekea. Anafika kule ili kumpatia naniliu hilo gauni, anashangaa mtoto anatoa harufu. Mtoto inakuja anatoa harufu, anatoa kabisa maji maji. Inakuwaje? Huyu mtoto amebakwa nini? Ndo kwenda kwa wazazi wake mashambani. Huko ni mbali, yani tuseme kama ni kama lisali moja ndo unafika shambani. Ndo kwenda kule kumwambia hivi, nyie mbona mmeacha watoto peke yao, alafu mtoto mbona kama anatoa harufu na maji maji? Wazazi ndo kushtuka, mbona tunawachaga tu tunakuta kwa salama sijui na nini. Ndo kuja kituoni, mtoto kabakwa, kabakwa kweli, kabakwa ni mtoto kweli anatoa harufu. Sasa unajiuliza hata wazazi wanapolala inakuwaje, hata umakini wa kuangalia wale watoto. Kwenda hospitali kwenda kumwangalia pale, daktari akasema huyu mtoto mbona haoneshi kama ameingiliwa, labda apigwe x-ray, inaelekea kuna kitu kinachozalisha bakteria mpaka uchafu unatoka. Kupigwa naniliu x-ray, kumbe ni kibiskuti, kiganda kile cha biskuti. Daktari akasema mtoto anatakiwa kufanywa nini? Operation. Tena bora amewaiwa ili tuokoe nini? Kizazi cha mtoto. Ilitakiwa mtoto kizazi kifanye nini? Kitolewe. Hebu niambie, mtoto mdogo baadaye anakuja kuambia nini mama mtu? Uzazi ukiondoka kwa mtoto kama yule mdogo. Baadaye madaktari ndio wakajitahidi kweli kweli kumchoma sindano, kufanya nini ili kunusuru zile bakteria zife. Maana daktari akasema yani angefikisha wiki mbili huyu mtoto lazima uzazi tungetoa, kwa sababu kama sasa hivi tu kizazi chake kipo katika hatari kubwa. Kwa hiyo ndo akaanza kuna nini, yule mama analia analia, ndo kufanyia operation, kiganda cha biskuti kabisa kimetolewa. Kwa hiyo sasa hivi dunia leo si kumwamini mtu. Beba mtoto wako. Kama wale watoto ni wadogo, kama unafanya biashara zako kama hivyo, jitahidi hata utumie gharama, uangalie mtoto anakaa katika mazingira gani. Sio tunaelewana jamani? Tunatakiwa tupinge hivyo vitendo vya ukatili. Ndio maana yule mtoto hajabakwa, kwa hiyo shambulio la aibu na uwezo ukafungulia, kwa sababu watoto wenzake wanaocheza naye ni watoto wako chini ya umri. Tunasema yeye bado ni mdogo, mpaka miaka 14 ndio mtoto anashtakiwa. Sasa utamshtaki mtoto mdogo wa mwenzake miaka 6 mwenzake, unamshtaki kwa kosa gani? Kwa hiyo jamani, tuwe makini na watoto wetu kupinga vitendo vya nini jamani? Vya kikatili. Tunakuja tena aina nyingine ya ukatili. Tumetoka ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, tunakuja ukatili wa kihisia. Huu ukatili wa kihisia au wa kisaikolojia tunasema ni ukatili ambao huonekani kwa macho. Mazingira tu yanaweza kukujulisha kama huyu mtu anapitia katika ukatili, au yeye mwenyewe mtu mwenyewe akwambie. Lakini bila kukwambia huwezi ukamjua, au wewe mwenyewe kwa kumwangalia tu unaweza ukasema huyu, ndio maana tunaweza kama saa nyingine stress, huyu kuna hali fulani inawezekana anaipitia. Mfano wake ni nini? Huu mfano wake kama gubu, gubu ndani za nyumba. Gubu si mnazijua hizo? Kwa mfano hata kutoa maneno ya mabaya ni kwa mtoto, gubu gubu. Yaani mtoto akiingia huku maneno, akitoka huku maneno. Wewe umefeli mtihani, angalia bichwa lake kama mbwa. Mwangalie kwanza anavyotembea, pua yake ile. Hivi wewe mbwa unafanya nini huko? Unafanya nini? Ye, vile unavyosema unamharibu mtu psychology. Mtoto anakuwa saa ingine psychology yake inakuwa iko vizuri. Mfano kuna mtoto alijinyonga kwa sababu ya maneno ya kufeli. Kila akienda huku wewe umefeli mtihani, angalie. Huyu akienda huku mzazi wake sasa akajiona ya nini sasa ya kuishi. Kwa hiyo tuangalie na maneno tunayotamka ndani ya nyumba. Nyingine hata wanaume nao wanakuwa natueleza, wanakasirika, gubu zimezidi. Yaani maneno maneno tu, we mwanaume suruali una chochote. Yaani gubu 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 si nzuri. Unamharibu mtu saikolojia yake. Kutumia lugha za matusi, kumtukana mtu matusi.
Unamharibu mtu nini jamani? Saikolojia yake. Nyingine hata matumizi mabaya ya mitandao. Unaweza kumharibu mtu nini? Saikolojia yake. Ndio maana tunaona sasa hivi kama matukio mengi ya kujinyonga, je, yanasababishwa na nini? Wanasema sonono, sijui msongo wa mawazo. Lakini katika hapo saa nyingine kuna vitendo ambavyo mtu anaweza akafanyiwa vya kikatili, vinaweza kusababisha hiyo hali. Sana sana kwa mabinti ambao wakubwa, Wale wa 18 mpaka nini tunasema watoto wa 2000. Ni kukaa nao kwa makini. Saa nyingine wanakuwa wanafanya matumizi mabaya nini ya mitandao, kujiposti vitu ambavyo havipendezi mbele za Mungu. Picha labda mtu yuko na mchumba wake, picha za utupu zikirushwa, unategemea ule mtu atafanya nini? Saikolojia yake itakuwa nzuri? Haiwezi ikawa ni nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tukae na mabinti zetu kuangalia matumizi mazuri ya nini ya mitandao. Pia tunakuja aina nyingine ya ukatili ya nne, ukatili wa kiuchumi. Hii ukatili wa kiuchumi ni kunyima mtu fursa zake za nini? Za maendeleo. Tunaona mfano wake ni nini? Mfano wake labda kutompa mtoto haki zake za msingi. Unamkatili kiuchumi sana sana kama elimu. Wapo wengine wa mama tu wazuri wameokoka, lakini wanahitaji wadada wa kazi. Niletee yule mdada mdogo mdogo mwenye umri kabisa chini ya umri hata miaka 18, 15, 14, ndio huyo huyo anaifaa, hata nikimonya inafaa. Kumbe huyo mtoto anaachishwa shule kule. Ukija kugundulika kama mtoto huyu yuko chini ya umri na unamtumikisha kazi, kwa sababu sheria inatambua mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka 17. Kwa hiyo wewe ukimtumikisha mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18, hata kama asomi, sheria zitachukua nini? Mkondo wake. Kwa hiyo tuangalie hapo katika kumnyima mtu fursa za nini? Za maendeleo. Kwa hiyo tuache kuna nili kutumikisha watoto wapo chini ya umri. Nyingine tena kutelekezwa. Mwingine baba anatelekeza familia, huo ni ukatili wa kiuchumi. Familia inayumba. Mwingine anaweza kusema sasa hivi mabinti wanapenda kuzaa, mwanaume anakuwa afanye nini? Hahudumii. Sisi hatuangalii mahusiano, sisi tunaangalia yule mtoto. Ndio maana dawati ya jinsia na watoto kazi yake kulinda nini? Kumlinda mtoto. Kwa hiyo unakuta hata matunzo ya baba hatoi. Baba anakimbia, hatoi matunzo ya mtoto. Kwa hiyo kama wewe mtoto ambaye ametelekezwa, haje kwenye madawati ya jinsia, huyo mama aje kutoa nini? Taarifa. Sisi tutamtafuta huyo mwanaume aliko, na sheria ipo na kifungu kipo. Akikataa kutunza mtoto basi atashtakiwa na kufungwa, atafungwa kama anakaidi. Kwa hiyo tusinyamaze kimya kwa wale wamama ambao wametelekezwa. Njooni kwenye madawati ya jinsia na watoto mtoe taarifa. Sio tunaelewana wamama? Kuna hizo. Sasa kuna madhara yanayosababishwa nayo ukatili wa kijinsia na watoto. Madhara hayo tunaona kama vifo. Kwa sababu lazima kufanyia ukatili kwamba ukipigwa kufanya nini lazima utafanya nini, utapoteza maisha. Kama ukeketaji, mtoto atapoteza nini? Maisha. Akimjeruhi, ukimchapa fimbo kupitiliza kufanya nini, itamsababisha nini? Maisha. Saa nyingine anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo tunatakiwa tupinge nini? Vitendo vya ukatili. Nyingine, ulemavu wa kudumu. Umevumilia mpaka sasa nyonga imeshavunjwa. Kuna kutembea hapo. Kwa hiyo unatakiwa tufichue wahalifu. Umemchoma mtoto moto, mwishoni viganja hivi vyote vimeungua. Unasababisha mtoto ulemavu wa kudumu. Umemvunja mguu, umemvunja mkono, unasababisha ulemavu. Nyingine, mimba za utotoni. Kama mtoto usipokaa naye kwa makini, sababisha hizo mimba za utotoni. Nyingine tena, madhara mengine kwa watoto wa kiume ndio kuwa kama mashoga, kwa sababu mtoto anafanya vitendo vya ulawiti, unaponyamaza kimya kimya, mwishoni Mtoto anakuwa hivyo. Madhara mengine kwa mtoto kuto kupata nini haki zake za msingi. Umetelekeza familia, mtoto hapati upendo. Mtoto yani kuna zile haki zake nyingi anapoteza kama mtoto. Hizo hapo baadhi zipo na nyingine. Tena tunaona tena kuna sababu kwa nini mtu anafanya vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia. Sababu ni zipi zinazosababisha huo ukatili wa kijinsia na watoto? Sababu nyingine sana sana kuna imani za nini za kishirikina. Sengine mtu anaambiwa nanilitembea na mtoto wako ili upate mali ufanye nini? Kwa hiyo unakuta ni nini? Ni imani za kishirikina. Au kabake mtu mzima, imani za kishirikina. Nyingine ni mila zilizopitwa na wakati, mila na desturi zilizopitwa na wakati, mfano kama ukeketaji au ndoa za utotoni. Kuna wengine mpaka wanaoa mtoto akiwa yuko tumboni. Nyingine wanalisi mpaka nini? Wajane. Sababu nyingine visasi. Unaweza kama mtu amefanyiwa kitu kibaya, Ndio tunaona kama hivyo wivu wa mapenzi, mtu anakuwa na kisasi, wote tufe wote, au lazima nimuue huyu, Au mwingine tunaona kama yule mwanamke aliyeua watoto wake yeye mwenyewe wa kumzaa kwa kuwachoma kisu. Mtoto alikuwa na miaka sio mitatu, mwingine na miezi yule. Tena watoto wazuri tu, wana afya nzuri, mtoto aliozaa mwenyewe. Kisa mwanaume sijui amenaniliu, amemjengea nyumba mwanamke mwingine. Akati anaweza angetoa taarifa zake hata kwenye madawati ya jinsia na watoto angeweza kupata solution. Lakini akaamua kuwaua yeye mwenyewe watoto wake wa kumzaa. Tunaona labda kisasi, labda wote tukose, kumbe na yeye mwenyewe alitaka kujiua, lakini watu wakafanya nini? Wakamuai. Na nyingine tena aliwaonyesha watoto nini? Sumu. Tunaona yani vinakuwa nini? Ni visasi. Kwa hiyo jamani, tupinge hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia, havifai kabisa. Tukawe nuru, tuwe chumvi. Nyingine tena mtu anaweza kajiuliza, dalili gani za mtu aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia na watoto? Hasa kwa upande wa mtoto, utamgunduaje mtoto huyu aliyofanyiwa ukatili wa kijinsia? Ndio maana tunasema ukikaa karibu na mtoto kila saa, kuwa rafiki naye, stori zake, yani ule upendo, kumpa haki ya mtoto ya upendo, utagundua. Dalili mojawapo, mtoto kujitenga. Unaweza ukajiuliza mtoto saa nyingine kama mwingine wa kiume anapenda kujifungia tu ndani. Huyu mtoto kwa nini anajifungia ndani? Wewe unaweza kuona mwanangu hapendi marafiki, yani muda wote yupo kimya. Umpeleleze kwa nini anapenda kujifungia. Unakuta kuna hali anaipitia, anashindwa kutoa nini? Taarifa. Kwa hiyo muulize, kwa nini mwanangu anapenda kujitenga tenga, Kwa nini unapenda kujifungia tu peke yako? Mwingine kulala, yani kulala kupitiliza. Hana uchovu wote, kazi yote haina maana, yeye ni kusinzia tu. Uweze ukajua kumbe anafanyia vitendo vya nini? Vya ukatili. Jingine anakuwa mtoto mwenye hofu. Yaani anakuwa ni hofu hofu tu. Unamwona kabisa ni hayuko sawa, yani kama watoto wengine ambao sio wachangamfu. Kwa mtoto mdogo unakuta tu amezubazuba, yani anakuwa hana furaha tunasema. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kuchunguza, mbona mwanangu hana furaha? Nyingine ni uchafu kupitiliza. Unaweza kuona kama ni hali ya uchafu. Yaani ni uchafu wa kupitiliza, anakuwa mchafu. Saa nyingine ndio maana nasema kwa wale watoto wadogo kujaribu hata kufuafua vinguo. Sio mtoto kakua tu, fua tu mwenyewe, fua nini?
Lakini jaribu hata siku moja kuchukua muda kufua nguo za mtoto. Saa ingine utakuta hata zina alama ya nini? Ya kinyesi. Kuna mwingine kabisa alikuwa anapiga mtoto wake kila siku. Unajinyea, unajinyea, anapiga. Sasa sababu gani mtoto anajinyea? Umejiuliza, je, anajinyea kwa makusudi? Siku ya kwanza bahati mbaya, siku ya pili, siku ya tatu, wiki nzima unaona mtoto anajinyea, uone kabisa kama kuna tatizo hapa. Je, kama anaumwa tumbo, je, umejua tatizo ni nini mpaka mtoto anajinyea kuliko ni kumwadhibu kupitiliza? Kwa hiyo ndio maana unatakiwa tu uchunguzi. Kuangalia hata nguo, umeshaona dalili kuna kinyesi kwenye nguo, jiulize hiki kinyesi kinatoka wapi? Hiyo ni dalili moja wapo ya mtoto anafanya vitendo vya ukatili. Sana sana ulawiti, lazima vinyesi, kwa sababu anapolaitiwa huku nyuma zile muscles tunasema misuli sijui ile inaachia. Kwa hiyo unakuta akikuta haja yoyote, wewe unajisikia haja nikajisaidia, unaweza kujibana, mwenzako hawezi kujibana kwa sababu zile zinazosaidia kujibana zimeachia. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini? Kugundua. Ukishagundua wewe njoo tu kwenye madawati ya jinsia na watoto, usiogope. Sio tunaelewana jamani? Kwa hiyo kuna dalili ziko tu mbali mbali nyingi. Saa nyingine hata anaweza akatoka na mara mara manini mahasha sasha, tunasema vipelepele fulani hivi. Mapelepele tu mengi hata uelewi. Ndio maana tunasema kama uchafu, kama kurutu kurutu. Unakaa naye karibu unajiuliza. Saa nyingine unaweza ukasema si mtoto wako bali wa jirani, unamwona. Unatoa taarifa. Saa nyingine ndio hivyo, watu wengine wako busy na shughuli, hata watoto hawafuatilii. Ukaona kama mzazi yule hakufuatilii, piga basi hata namba 116. Kama unaweza kuona nitaonekana mbea kwa mtendaji bure. Maana sasa hivi mtoto wa mwenzako si mtoto wako kwa dunia leo, lakini hebu tujaribu kurudisha hiyo. Mtoto wa mwenzako ni nani? Ni mwanao. Kuwa na uchungu kama hata mtoto wa jirani. Ndio maana sisi tuna kampeni ulinzi jirani, kuhakikisha jirani yako, je, kama kwangu salama, jirani yangu yuko salama? Si umbea, sio kuchunguza maisha ya mtu, bali kusaidia. Unapomsaidia yule mtoto unapata baraka. Unapomsaidia yule binti, yule binti ameshaharibikiwa, sijui amefanya nini. Hivyo hivyo mwambie, mwase mamake, akikasirika kukasirikia, lakini ukweli umefanya nini? Umeshamwambia. Taarifa umeshatoa, au kisimu tu bure tu, piga 116. Halo, mtaa fulani bwana, baba na yule mama wanapigana kweli kweli. Kuna baba anatembea na mtoto wake. Mwingine ndani ya familia anaogopa, anaona aibu. Hii aibu nitaificha wapi mtaa mzima akijua kama baba mtu anatembea na mtoto? Ukinyamaza mwishoni atamaliza watoto wote. Kuna baba kabisa alishabaka watoto wake wote watatu na wadogo. Kila siku anawaingilia. Ni ile hali ya yule mama alisusa watoto wake. Wameachana na mume wake, amesema amewacha tu watoto wadogo. Kamwachia kila mtu na maisha yake. Kumbe yule baba ndo sijui imani za shirikina anatembea na watoto wake. Kwa hiyo jamani, tuwe nini? Tuwe makini, tutoe taarifa, tufichue hao wahalifu wa ukatili ili kudhibiti hili swala lisiwe moto sana. Mauaji yakizidi, ubakaji ukizidi, ulawiti ukizidi, sidhani kama Tanzania itakuwa nini? Salama. Kwa sababu hakuna mtu wa kulaumiwa, ni sisi wenyewe wazazi, walezi ndio wa kulaumiwa. Mtoto yeye ana makosa, hata kama ni binti ni mkubwa, ni kweli yeye ana makosa. Unaweza kumwambia mtu huyu mtoto ana tabia hizi, tabia hizi. Je, hizo tabia alizaliwa sikazikuta? Kwa hiyo tujitahidi hizo. Sasa mimi nitahitimisha. Maana unaweza kusema sisi tunaangalia kinini? Kimwili. Lakini hata kiroho yapo maandiko ambayo yamekemea nini? Vitendo kama hivyo vya ukatili. Sasa tunaangalia katika Biblia. Biblia nayo imezungumza na nili ukatili. Tunasema huo huo katika ukatili wa kimwili na kingono katika Biblia imezungumza. Biblia haitumii maneno ukatili wa kimwili na kingono moja kwa moja kama tunavyotumia leo, lakini kuna vifungu vinavyozungumza wazi kuhusu matendo ya udhalilishaji, unyanyasaji na dhuluma. Sio tunaelewana? Andiko la kwanza nasema Mwanzo 34.
Tunaona kuna hadithi ya Dina. Hapa tunaona mfano wa ukatili wa kingono. Dina binti ya Yakobo alibakwa na Shekemu. Tukio hili linaonyesha kwamba tendo hili lilikuwa ni la udhalilishaji na familia ya Dina ilichukizwa sana. Mwanzo 34. Yaani soma yote Mwanzo 34 utaona hicho kipengele. Tunaona Dina binti yake ya Yakobo jinsi alivyobakwa na watu wa Shekemu. Sisi tunaelewana? Tunasemaje? Biblia inaonyesha kwamba kubaka ni tendo la dhambi na alikubaliki mbele za Mungu. Tuna Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 22. Samueli wa pili mlango wa 13 wa kwanza hadi 22. Tunaona Amoni na Tamari. Amoni alimlazimisha na kumbaka dada yake wa kambo Tamari. Baada ya hilo alimchukia sana Tamari na kumfukuza. Mafundisho hayo tunaona mfano wa wazo wa ukatili wa kingono na unyonyaji wa kimahusiano. Biblia inaeleza tukio hili kwa uchungu ikiashiria kwamba si jambo la kufumbiwa macho. Sio tunaelewana? Na hiyo utasema na sisi maafande tunasoma Biblia. Misali 3 mstari wa 31. Usimwonee wivu mtu mkatili wala usichague njia zake. Mafundisho tunaona kabisa inakataza kuiga au kuunga mkono ukatili kwa namna yoyote. Tunakuja tena andiko jingine wa Efeso 5 mstari wa 28 mpaka 29. Vivyo hivyo waume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu aliyeuchukia mwili wake mwenyewe, bali uulisha na kuutunza. Kwa hiyo Biblia inafundisha kuhusu heshima katika ndoa na mahusiano. Hili ni msingi wa kimwili na kingono dhidi ya wenzi. Hapa inasema hata kwa mwanaume, hata mwanamke naye anatakiwa mpende nani? Mume wake, ili kupinga vitendo vya nini jamani? Vya ukatili. Kwa sababu unapokuwa unajihusisha na mahusiano na watu wengine, lazima mtu utasababisha wivu wa kimapenzi ndani ya nyumba, utasababisha masuala ya ukatili. Maana mambo ya Biblia inasema kabisa umpende mwili wako mwenyewe. Tunakuja andiko jingine wa Kolosai 3:19. Ndio hiyo tunasema Kolosai 10, sasa nasema misali ni Wakolosai. Nilikosea, ni Wakolosai 3:19, waume wapende wake zenu. Kuna andiko jingine Kutoka 22 mstari wa 16 hadi wa 17. Mtu akimshawishi mwanamwali asiyeolewa akalala naye, lazima amwanzishe awe mkewe. Hii inaonyesha umuhimu wa heshima katika mahusiano ya kijinsia na kulinda heshima ya wanawake. Sio tunaelewana jamani? Kwa hiyo Biblia inasimamia heshima, upendo na haki. Ukatili wa kimwili na kingono ni kinyume kabisa na mafundisho ya nini? Ya Mungu. Sio tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunatakiwa kama Biblia yenyewe imetoa kimafumbo kupinga hivi vitendo vya nini? Vya ukatili. Hata tunaona kipindi cha Sodoma na Gomora, yule Lutu na mabinti zake, mabinti zake wakasema ili watafute nini? Ili tuseme ukoo si kuzalisha familia, wakabidi walale na baba yao. Hiyo ni ukatili. Kuzini kwa maalimu tunaita hilo ni kosa. Kutembea kabisa na mtu wa damu yako ni kosa, ni ukatili. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo jamani, mimi naishia hapo, maanake ni mambo ni mengi na nyie mna shughuli nyingi. Kwa hiyo pamoja tuungane, tujenge malezi bora ya watoto, tupinge vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sisi basi tuonekane tuwe nuru, tuonekane chumvi, tuonekane mfano bora wa kupinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu tena. Amen, amen, amen. Hebu tusimame kwa dakika kama 5 hivi, tuombe, tuwaombee pia, maana kuna sehemu pia wanaendelea kwenda. Kwa hiyo tuombe kwamba huko watu wasikilize na watu haya maneno basi wayatendee kazi. Naomba tusimame kwa dakika 5, tuwaweke mikononi mwa Mungu hawa watu ambao wanatembea kufundisha haya masomo kwa ajili ya watoto wetu ili wapate kupona. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu wetu na Baba yetu mfalme wa falme, kwa ajili Bwana majeshi kutuletea Baba wa mbinguni hata wa usalama Bwana, ili Mungu mfalme wa falme, tunatamani Bwana nchi yetu ikawe nzuri, tunatamani Baba amani ikaendelee kutawala juu ya watoto wetu Bwana, juu yetu sisi wenyewe mfalme wa amani, juu ya watu wote Bwana mabwana. Mungu muumba mbingu na nchi, Baba tunakuja kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya watu hawa Bwana ambayo Mungu nawatumia Baba kila mahali, wakitembea kila sehemu Bwana Mungu, wape kibali, wape neema kila wanapofika kuongea maneno haya Jehova. Bwana, yakapate kutenda kazi, yakaweze kuzaa sana mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakemea hizi roho za ukatili, tunakataa katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa Bwana, tusaidie Bwana, tuwezeshe mfalme wa amani, ili Bwana mabwana tukaweze kuwa salama Baba, watoto wetu wakawe salama Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, kama ulivyosema kwa habari ya Samueli. Bwana, tukawaficha watoto wetu katika mbawa zako, sehemu yenye usalama ni kwako Yesu. Wakakukimbilia wewe pia, wakakutumainia wewe Jehova, wakawe na hofu ya Mungu Bwana majeshi, vijana wote, mabinti wote Bwana, wamama mfalme, hata wa baba. Baba, weka hofu ndani yao. Ukiwa na hofu ndani yao Bwana, vitendo vya kikatili vitaweza kutokea, maana Bwana utakwenda kuwaepusha katika jina la Yesu. Hofu yao ikitanda ndani Bwana mabwana, amani itaendelea kutawala katika ndoa zetu, ni katika jina la Yesu. Asante maana Mungu wewe ni mwaminifu. Asante maana peke yako unaweza, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Baba, tunawacha mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana, tunashukuru. Barikiwe sana. Tunawaombea, tunawatakia mafundisho mema hata huko mnakokwenda. Tumebarikiwa na mafundisho yenu. Nafikiri tumebarikiwa wa mama. Punga mkono kama umebarikiwa. Punga mkono. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana, mko huru. Barikiwe sana. Amen.
Mkae tu. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi tunashukuru sana kupata nafasi hii ya kutoa elimu katika kanisa hili. Naamini nyinyi mmepata na sisi tumetoa kile ambacho tulipaswa kuwapatia, au sivyo? Lakini nikuombe mama mkurugenzi, leo tumeongea na kina mama, ni kundi moja, lakini tunapaswa kuongea na kina baba. Nifikishie salamu zangu kwa baba mchungaji wakati wote mpatakapokuwa mmepanga. Kama mtapanga kongamano la kina baba, sisi hatuna shida. Kama mtataka tuje tuzungumze siku ya ibada, tutakuja. Hii dozi iende pande zote mbili. Na katika kundi ambalo linanyanyasa zaidi ya kina mama ni akina baba. Yaani kundi ambalo linanyanyasa mwenzake ni kundi la kina baba. Linanyanyasa kina mama. Kwa hiyo waje na wao wapate hii dozi hii. Lakini kingine, akina mama ni waombeni. Mimi ni mzazi kama mlivyo nyinyi wazazi. Kuna ambaye sio mzazi hapa kweli? Na mimi wote ni wazazi, au sivyo? Na kama sio mzazi, muda mchache ujao unavyoangalia, kama sio mzazi muda mchache utakuwa mzazi. Tuwasaidie mabinti zetu. Kuna shida kubwa ya ndoa kuvunjika. Tuwasaidie mabinti zetu wakati wa kuchagua wanaume. Sio kuvamia tu. Ndoa ni tendo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu, sio kuvamia tu. Nazungumza kwa hisia kabisa. Uvunjifu wa ndoa ni mkubwa.
Na unapotokea uvunjifu wa ndoa, wanaoathirika ni nani? Watoto. Mtoto hataenda shule, mtoto hatapata mahitaji yake ya lazima. Mwisho wa siku tutaokota watoto ambao ni watoto wa mitaani, lakini mwisho wa siku tutazalisha kizazi cha wahalifu mitaani, wezi, vibaka, wavuta bangi. Wakina mama, tusaidieni kuongea na mabinti zenu. Kwa sisi wazee wa zamani, kwa pale kule kijijini, kijana akitaka kuoa au kuolewa anaulizwa, unaenda kuolewa nyumba ya nani? Si ndivyo? Kabla ya kupata ridhaa ya kwamba umekubaliwa, lazima wajue kwamba ile mtoto anakwenda kuoa nyumba ya nani au anaolewa nyumba ya nani. Uongo mzee mwenzangu pale, mama mwenye miwani kama mimi. Uongo ndio wewe. Ni kweli. Lakini leo hii hicho kitu hakipo. Kizazi hiki tunakipeleka wapi? Hawakubali. Ndo maana sasa tunakuja kuanza kutoa elimu kuanzia sasa hivi. Sasa tunaongea na watoto kuanzia mashuleni, makundi mbalimbali, ili waelewe. Na kizazi ambacho kinatuharibia mabinti zetu. Jamani, mimi mwenyewe huwa napanda bodaboda, lakini hao bodaboda jamani, ni shida. Uongo.